Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa siku ya leo ili nikueleze vile mambo yalivyo kisiasa humu nchini, tunapoendelea na siasa ambazo ziko katika serikali ya kitaifa. Na habari ambayo imetufikia katika meza yetu ya habari ambayo tunaenda kuchanganua pamoja ni kwamba aliyekuwa naibu rais baada ya kung'atuliwa mamlakani Rigathi Gachagua amevamiwa na serikali ya William Ruto. Na katika kanda hii tutakuwa tunaangazia ni kipi ambacho kimetendeka kwa Rigathi Gachagua na ni kwa nini kimetendeka. Kabla niendelee, nashukuru wale ambao mnatazama kanda zote zile ambazo tunaziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Barikiwa na Mwenyezi Mungu akaye katika kiti cha enzi. Na ikiwa unatazama lakini hauja subscribe, naomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa ukaweze kusubscribe. Kuna kidude hapa chini, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kuna kengele kiko hapo kando tu, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Na ninaomba ukaweze kusambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp ili tuendelee kufahamisha wengi zaidi. Na usisahau, please please please, tupe a like ukipenda, a thumbs up, na asante kwa kutii ombi langu na barikiwa. Karibu katika uchanganuzi wa siku ya leo. Habari ambayo tumeipokea, naomba kukuwekea kwa screen vile gazeti la Daily Nation limeweza kuripoti. Tusome pamoja, ndio hiyo tunaenda kuchanganua. Kulingana na gazeti hilo ambalo nimeweka hewani ni kwamba gazeti hili la Daily Nation linasema ya kwamba a former deputy president Rigathi Gachagua has revealed that the state has now completely withdrawn his security, accusing him of sponsoring a dissent against President William Ruto's government. This came as confidential sources in the Interior Ministry told Nation that serious powers in this country want Mr. Gachagua curtailed from throwing the country into an early campaign mood to help the government implement. Hivyo ndivyo tumepokezwa habari kwamba aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amevamiwa na serikali na kunyang'anywa ulinzi ambao amekuwa nao kwa muda sasa. Nikukumbushe kidogo, wakati Rigathi Gachagua aling'atuliwa mamlakani kupitia bunge la kitaifa, serikali ikawa mbioni na kumnyang'anya security ile ambayo alikuwa nayo katika makao yake kule Karen na kule Mathira katika kaunti ya Nyeri. Baada ya ground kuonekana iko kwa Rigathi Gachagua, ikabidi wakati mswada ulipokuwa katika bunge la seneti akarejeshewa security na magari mawili ya kiserikali na maafisa wa kijeshi KDF walikuwa wane, wawili walikuwa wanatembea na yeye na wawili wakiweka ulinzi katika makazi yake kule Karen, Nairobi. Sasa vile tunazungumza, kulingana na gazeti hili ni kwamba serikali imevamia Gachagua na kumnyang'anya security, ulinzi wake amekuwa nayo kwa muda sasa, amenyang'anywa yote. Now, I want to put this into a perspective. Kwa nini ulinzi wa Rigathi Gachagua umeondolewa na serikali ya Kenya Kwanza ambayo inaongozwa na William Ruto? Point number 1. To silence Gachagua against William Ruto. Yaani Amenyang'anywa ulinzi ili kumtuliza, kumuattack Rais wa Kenya William Ruto. Mbona nasema hivyo? Gachagua amekuwa akitembea hapa na pale akizungumza yale ambayo yanaendelea katika serikali ya Kenya Kwanza, yale ambayo yanaendelea Ikulu. Ikumbuke kuwa siku ya Jumapili Gachagua alisema ya kwamba Ikulu hata wakati vikao vya mawaziri vinafanyika katika Ikulu hakuna yeyote ambaye anazungumza kwa sababu wote wanamuogopa Rais William Ruto. Kile ambacho anaagiza kinatendeka, akifungua macho wote chini. Hayo ni madai ya Rigathi Gachagua akiwa kanisani kule katika kaunti ya Murang'a aliyoyasema yeye mwenyewe. Sasa hii siri ambayo anaendelea kufichua kile ambacho kinaendelea serikalini, ni wazi kwamba Ruto, kwa sababu ulinzi ni wa serikali hiyo ambayo anazungumza against, ndiyo inamlinda, ameamua kupitia Wizara ya Usalama wa Ndani kutoa ulinzi huo kwa Rigathi Gachagua kama njia moja ya kumtuliza aende pole pole, asiendelee kulaumu serikali ambayo inamlinda. Point number 2. Kwa nini Gachagua amenyang'anywa ulinzi? Point number 2. Amenyang'anywa ulinzi ili kumzuia Gachagua kutopata umaarufu wa kisiasa humu nchini. Kwa nini nasema hivyo? Wakati alipohudhuria kikao cha kanisa la Kikatholiki, wakati Bishop alikuwa anawekwa wakfu katika kaunti ile ya Embu, na tulimuona aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta akiwa kule, Rais wa sasa William Ruto, Deputy President Kithure Kindiki na Rigathi Gachagua walikuwa pale, wakakutana wote. Wakati jina la Rigathi Gachagua lilipotambuliwa kwa umati wa watu, walishangilia hapa na pale wakisema Gachagua juu. Lakini wakati Ruto alipotambulika ama alipotambuliwa na kanisa, watu walitulia tuli. Kithure Kindiki alipotambuliwa naye pia watu walitulia tuli. Wakati Uhuru Kenyatta, maana alikuwa kule, alipotambuliwa, shangwe, vigelegele hapa na pale kwa mbwembwe za aina yake zilionekana katika mkutano huo. Ishara tosha, Gachagua has the ground against the government. Okay? Sasa amenyang'anywa ili asiendelee kuonekana kama anachapa kampeni za mwaka 2027, kwa sababu yeye mwenyewe ashatoa uamuzi kwamba atatoa mwongozo wa kisiasa ifikapo mwaka ujao Januari. Sasa serikali itafaulu kumnyamazisha Gachagua wakitoa ulinzi kwake? Itakuwa ngumu kwa sababu Gachagua sasa hivi anakubalika kule eneo la Mlima Kenya, na watu wengi wanafeel kwamba alikosewa wakati aling'atuliwa mamlakani, ishara tosha kwamba alisalitiwa kisiasa humu nchini. Na kwa kusema ukweli, ninapomalizia, Gachagua has done nothing kwa sababu ni ground imekataa, sio Mlima Kenya peke yake, sio Western ama popote pale, ni ground imekataa kwa sababu watu hawataki maswala ya heavy bills ambazo zinakuwa proposed in the National Assembly. Watu hawataki gharama ya juu ya maisha, inflation. Watu hawataki ushuru kupandishwa kila wakati. They are against mambo ya SHA, bima mpya ya afya iko na kizungumkuti, watu hawataki. Haya yote yanachangia ground kukataa yale ambayo yanaendeshwa na serikali na sio Rigathi Gachagua. Sasa wakiona kumnyang'anya ulinzi wake watafaulu, itakuwa kizungumkuti.
What do you think? Kulingana na wewe, mtazamo wako ni upi? Utatuandikia kwa sehemu ya maoni, comment section hapa chini. Kulingana na wewe, swali ni je, serikali kumnyang'anya Gachagua ulinzi wake watafaulu kumtuliza mawimbi ya kisiasa? Utatuandikia kwa comment section. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa katika kanda hii. Tukutane katika kanda ambayo itafuata. Barikiwa sana. Niko na ombi moja, ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kuomba kwa heshima kubwa na unyenyekevu ukaweze kubonyeza kengele kiko hapo kando, na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kufahamisha wengi zaidi. Usisahau please please kutupea a like. Ladies and gentlemen, be blessed by our Supreme Being who lives in heaven. Let's meet in the next video. Bye bye. Kwaheri.